Vile tunaombea mfanyabiashara anauza nguo, Mungu patia watu pesa waende kwa hiyo duka. Mungu patia mtu capital ili afanye biashara. Maombi inafanya kazi, sema amen. Yesu akaamrisha kiumbe ambacho kinaitwa samaki. Akasema, Petro, ukipata samaki wa kwanza, shika, fungua mdomo, leta, chukua hiyo pesa ambayo iko ndani yake, leta tulipe madeni. Maombi ya kuamrisha viumbe, sema amen. Hapo ndio mahali ambapo neno linaingia ndani ya mwili na linafanya kazi. Hapo ndio mahali neno linaingia ndani ya akili yako na linafanya kazi. Siku moja nitakupatia kisanga. Siku moja kanisani kwangu watu wametoa hizo ma hamsini hamsini, nikazibeba nyingi hivi. Sasa nikajiuliza, mimi ni dalali, ni wanatoka dalali ama wanatoka na wale wa kwa gari, wale wanalipisha pesa konda. Sasa nikajiuliza, mimi ni mchungaji ama mimi ni konda? Natembea na hizo vitu nyingi, na hao wanatoa hivi, ina maana hawana hizo pesa za majani majani, ina maana hawana kazi. Zile wanatoa ni zile machenji za ni mchicha ama Chinese, zile zile mabaki mabaki, ina maana hata na wao hawana. Jumapili iliyokuja mimi nikakasirika, nikasema neno itaingia ndani ya mwili. Nikasema kuanzia leo kila mtu kesho Jumatatu, ndio inakuwa Jumatatu, Monday, kila mtu kama una kazi enda mahali pale kuna kazi, useme nimekuja kazi. Hapana kusema nimekuja kutafuta kazi. Wewe na kazi. Yule ambaye atakukatalia kazi yake itaisha, wote ingia. Yaani mtu yeyote ambaye atafanya kielele ya kukunyima kazi, awe zamu, akikataa kukufungulia kazi yake itaisha. Kwa sababu mimi sitaki hizi, mimi si ni nani? Mimi si konda. Nataka mtoe pesa mzuri hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaamua neno ifanye nini? Na walipoenda Jumatatu wakapata makazi, lakini wakanyimwa off ya Sunday. Wanapata kazi mpaka Sunday wanatumika. Nikirudi kwa kanisa sina watu tena. Experience, ambia mtu experience ya neno kufanya nini? Inawezekana. Inawezekana. Unajua wewe umelala, umeachia yule mtu wa majini nafasi. Ndio maana yule mtu wa majini anafanya biashara. Lakini ukimnyima pumzi yule wa majini hatafanya kazi. Yule anaenda Sumbawanga hatafanya kazi. Neno wiki hii lazima ivae mwili ndani ya maisha yako. Popote pale wewe utakanyaga, hautakuwa mwili, utakuwa neno. Hautakuwa mwili, utakuwa na divine connection. Hautakuwa mtu wa dunia, utakuwa mtu wa mbingu. Na mtu wa mbingu akiongea mambo yanafanyika. Mtu wa mbingu na mtu wa dunia ni watu wawili tofauti. Hatujakuja kanisani ili tukue watu wa duniani. Tunakuja kanisani ili tukue na mamlaka ya kiungu, mamlaka ya Mungu ambayo tunaamuru chochote na kinafanyika. Maandiko inasema ni kwa jina la Yesu lolote mtaomba litatendeka. Na kutangazia kuanzia sasa, inuka, lolote utakaloomba mwaka hii isiishe, lolote lile utaomba litendeke juu yako. Lolote.